وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوب.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين la tabrudu abadan. Taban, katika halaka iliyopita tulielezea barua ambayo ilikuwa inaelekezwa kwa kiongozi wa Madina Walidu ibn Utuba. Barua hiyo ikiwa imebeba maneno makali, maneno mazito kumwelekea Alimamu Lhuseini salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ibn Wadhihi Ahmad ibn Abi Yaqub katika kitabu chake ambacho ni maarufu Tarikhu Lyaqubi ananukuhu ichi kisa kwamba baada ya kufariki Muawiya anasema kwamba Yazid kana ghaiban, alikuwa yuko mbali, hakuwepo huyu mtoto. Hata baba yake anafariki, yeye alikuwa yuko zake na mambo yake. Wengine wakisema alikuwa ameenda kuwinda, wengine kila mmoja akiwa na habari zake. Kwa hiyo tabaan, ndani ya siku 10 Yazid hakuwepo wakati tangia baba yake amefariki. Falamma qadima Dimashqa, baada ya kwamba amesharejea katika mji wa Damashqi na kuambiwa kwamba baba yake amefariki, kataba ila Alwalid bin Utuba ibn Abi Sufyan, akachukua akamwandikia Walid ibn Utuba barua, wa huwa amilu lmadina. Maneno haya anayazungumza Alyaqubi, sawa. Anasema kwamba Walid alikuwa ndiyo amir, ndiyo kiongozi wa Madina. Anamwambiaje? Idha ataka kitabi hadha, barua yangu hii itakapokufikia, fahadhuri lhusein, la ilaha illa Allah. Anamwambia muite Huseini. Fahadhuri lhusein bna Aliyin, muite Huseini ibn Aliyin, wa Abdallahi ibn Zubair, na Abdallah ibn Zubair, fakhudhuhuma bilbaiati li, wote hao wawili waambie wakupe kiaga, waukubali ukhalifa wangu, waukubali uongozi wangu. Fa inimtanaa, kama wakikataa kukupa kiaga kwenye ukhalifa wangu, fadrib anaqahuma. La ilaha illa Allah. Angalia maneno haya, anayazungumza maneno haya ni nani? Anayazungumza Yazidi katika barua yake, anampelekea Walidu ibn Utuba, anamwambia kama wakikataa kuchukua kiaga wakate shingo zao. Huyu ndio kiongozi, la ilaha illa Allah. Huyu ndio kiongozi ambaye leo hii anaachiwa ukhalifa na baba yake. Anasema kwamba endapo Husainu ibn Ali, Abdallah ibn Zubair wakikataa kuchukua kukupa kiaga cha ukhalifa wangu, basi wachinje. Wabaath li biruusihima, na mimi uniletee vichwa vyao. Wakhudhi nnasa bilbaia. Baada ya hapo sasa ndio watu wengine nao wafanyaje? Wachukue kiaga. Je, hawa watu wengine wakikataa iweje? Ali Yaqubi anaandika anasema, fa inimtanaa, kama wao watu wengine pia wakikataa, fa anfidh fihi alhukma, wapitishie hukumu. Sawa, hukumu hiyo ni ipi? Yani wote wakate shingo. Huu ndio utawala ulikuwa ni wa Yazid. Anaingia katika mamlaka na maneno ya namna hii. Angalia leo hii anakuja anatokea mtu anajiuliza au anauliza ni kwa nini Al-Husainu ibn Ali anatoka katika ardhi ya Karbala. Huyu mtu kweli alistahiki kupewa kiaga? Tuweni na insaf katika tarikhi, tuweni na insafu katika mazungumzo yetu. Tunapozungumza jambo, tujaribu kuzichukua akili zetu na kuziweka ziweze kulipambanua lile jambo. Inshallah, katika halaka nyingine tena tukutane ili tuweze kuelezana zaidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.